Unajua sasa mambo imebadilika. Na hii Kenya mambo inabadilika. Kuna gavana anaitwa Mandago alisema usiweke siasa kwa roho. Hiyo ni kweli sana. Wewe mraia usiweke siasa kwa roho. Hii wanasiasa watakutana. Sijana tumekutana na Gideon Moi. Bado mambo bado. Tutakutana na wengi, tunatafuta wengi mpaka mtashangaa. Si ile picha ya gazeti leo mliangalia? Si nani alibaki? Wakati Mheshimiwa Rais rafiki yangu wa zamani Uhuru alisanya watu. Hiyo picha ya watu 8. Sasa imebaki mtu gani? Basi tutasanya mpaka mtashangaa sana. Nyinyi raia mtasema hii wanasiasa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema ikiwa Kenya itaendelea lazima viongozi wote, kabila zote, chama zote waendelee, wakuje pamoja. Wakati wa kura hiyo ni tofauti. Lakini saa hii tusikizane kujenga manyumba, tusikizane kujenga mambo ya afya. Unajua sasa mambo imebadilika. Na hii Kenya mambo inabadilika. Kuna gavana anaitwa Mandago alisema usiweke siasa kwa roho. Hiyo ni kweli sana. Wewe mraia usiweke siasa kwa roho. Hii wanasiasa watakutana. Sijana tumekutana na Gideon Moi. Bado mambo bado. Tutakutana na wengi, tunatafuta wengi mpaka mtashangaa. Si ile picha ya gazeti leo mliangalia? Si nani alibaki? Wakati Mheshimiwa Rais rafiki yangu wa zamani Uhuru alisanya watu. Hiyo picha ya watu 8. Sasa imebaki mtu gani? Basi tutasanya mpaka mtashangaa sana. Nyinyi raia mtasema hii wanasiasa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema ikiwa Kenya itaendelea lazima viongozi wote, kabila zote, chama zote waendelee, wakuje pamoja. Wakati wa kura hiyo ni tofauti. Lakini saa hii tusikizane kujenga manyumba, tusikizane kujenga mambo ya afya. Unajua sasa mambo imebadilika. Na hii Kenya mambo inabadilika. Kuna gavana anaitwa Mandago alisema usiweke siasa kwa roho. Hiyo ni kweli sana. Wewe mraia usiweke siasa kwa roho. Hii wanasiasa watakutana. Sijana tumekutana na Gideon Moi. Bado mambo bado. Tutakutana na wengi, tunatafuta wengi mpaka mtashangaa. Si ile picha ya gazeti leo mliangalia? Si nani alibaki? Wakati Mheshimiwa Rais rafiki yangu wa zamani Uhuru alisanya watu. Hiyo picha ya watu 8. Sasa imebaki mtu gani? Basi tutasanya mpaka mtashangaa sana. Nyinyi raia mtasema hii wanasiasa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema ikiwa Kenya itaendelea lazima viongozi wote, kabila zote, chama zote waendelee, wakuje pamoja. Wakati wa kura hiyo ni tofauti. Lakini saa hii tusikizane kujenga manyumba, tusikizane kujenga mambo ya afya. Unajua sasa mambo imebadilika. Na hii Kenya mambo inabadilika. Kuna gavana anaitwa Mandago alisema usiweke siasa kwa roho. Hiyo ni kweli sana. Wewe mraia usiweke siasa kwa roho. Hii wanasiasa watakutana. Sijana tumekutana na Gideon Moi. Bado mambo bado. Tutakutana na wengi, tunatafuta wengi mpaka mtashangaa. Si ile picha ya gazeti leo mliangalia? Si nani alibaki? Wakati Mheshimiwa Rais rafiki yangu wa zamani Uhuru alisanya watu. Hiyo picha ya watu 8. Sasa imebaki mtu gani? Basi tutasanya mpaka mtashangaa sana. Nyinyi raia mtasema hii wanasiasa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema ikiwa Kenya itaendelea lazima viongozi wote, Kabila zote, chama zote waendelee wakuje pamoja. Wakati wa kura hiyo ni tofauti, lakini saa hii tusikizane kujenga manyumba, tusikizane kujenga mambo ya afya. Unajua sasa mambo imebadilika, na hii Kenya mambo inabadilika. Kuna gavana anaitwa Mandago alisema usiweke siasa kwa roho. Hiyo ni kweli sana. Wewe mraia usiweke siasa kwa roho. Hiyo wanasiasa watakutana. Sijana tumekutana na Gideon Moi. Bado mambo bado. Tutakutana na wengi, tunatafuta wengi mpaka mtashangaa. Si ile picha ya gazeti leo mliangalia, si nani alibaki? Wakati Mheshimiwa Rais rafiki yangu wa zamani Uhuru alisanya watu, hiyo picha ya watu 8. Sasa imebaki mtu gani? Basi tutasanya mpaka mtashangaa sana. Nyinyi raia mtasema hii wanasiasa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema ikiwa Kenya itaendelea, lazima viongozi wote, kabila zote, chama zote waendelee wakuje pamoja. Wakati wa kura hiyo ni tofauti, lakini saa hii tusikizane kujenga manyumba, tusikizane kujenga mambo ya afya. Unajua sasa mambo imebadilika, na hii Kenya mambo inabadilika. Kuna gavana anaitwa Mandago alisema usiweke siasa kwa roho. Hiyo ni kweli sana. Wewe mraia usiweke siasa kwa roho. Hiyo wanasiasa watakutana. Sijana tumekutana na Gideon Moi. Bado mambo bado. Tutakutana na wengi, tunatafuta wengi mpaka mtashangaa. Si ile picha ya gazeti leo mliangalia, si nani alibaki? Wakati Mheshimiwa Rais rafiki yangu wa zamani Uhuru alisanya watu, hiyo picha ya watu 8. Sasa imebaki mtu gani? Basi tutasanya mpaka mtashangaa sana. Nyinyi raia mtasema hii wanasiasa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema ikiwa Kenya itaendelea, lazima viongozi wote, kabila zote, chama zote waendelee wakuje pamoja. Wakati wa kura hiyo ni tofauti, lakini saa hii tusikizane kujenga manyumba, tusikizane kujenga mambo ya afya.